Mungu nakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako asubuhi ya leo. Umekuwa mwema kwetu, kimbilio na tumaini letu, hata kwa wasikilizaji wangu wa Ujuzi Radio mwaka mzima. Tumekaa mahali hapa Bwana tukishiriki neno lako. Wengi wametiwa moyo, wengi wamepona, wengi wameinuliwa, maisha ya wengi yamebarikiwa, na nashukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu, umetenda makuu. Katika jina la Yesu, naposhiriki hata neno la siku ya leo, na imani ya kwamba Bwana lijenge imani ya mtu, litie mtu matumaini, kwa sababu neno lako limekuja kutupatia uzima na tuwe na uzima teletele. Pokea sifa zote na utukufu hata kwa ajili ya siku hii ya Jumapili katika ibada zote. Mungu utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu. Tumeshukuru na kuomba, kila mmoja akasema amina, amina, amina. This is a great and a special day. I want to really thank God for this Sunday morning. The Lord has been so gracious. The Lord has been so merciful. His hand has been upon me. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa Redeemed Gospel Church hapa mjini Nanyuki. Tuko pale Liki Estate. Ukifika police station naingia na njia ya kuingia Liki, tapata kanisa letu kubwa hapo kwenye tuko barabara, na utabarikiwa. Pita Law Courts, teremka kidogo, you'll find a big great church over there, Redeemed Gospel Church. In that place we love to worship God. And I want to thank God. Today we have a special service. We have guests. Tuna wageni wanaokuja kututembelea leo. Kwa hivyo hata mimi leo ninaketi nifunzwe, nisikize sauti ya Mungu. And I want to thank God for the women of God. This is a special day that we're gonna sit and hear the word of God. Paulo alikuwa na wadada waliokuwa wakitembea naye wakihubiri Injili, and today we have a special day with the ladies in the house, tukisikia neno kutoka kwao, na itakuwa ni baraka sana katika jina la Yesu Kristo. So I welcome you to hear the word of God today at Redeemed Gospel Church. If you can make it, by all grace of God, I pray. Kuna watu walikuwa wameniambia, "Askofu, mwaka huu hauishi kama hatuja kutembelea." I'm believing some of them are coming today and I want to thank God for you. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Twende katika kitabu cha Esther sura ya 9. Nizungumze mambo machache hapa na nikuonyeshe vile ambavyo Mungu hupigania watu wake. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni kimbilio letu, Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Hata ulipofika mwezi wa 12, kama saa hii tu Disemba, inasema ya kwamba hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku ya 13, amri ya mfalme na mbio yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Oh my God. Thank you, Jesus. Siku ile Wayahudi walikusanyika mjini mwao katika majimbo yote, katika kaunti zote ya wafalme ya Ahasuero, ili kuwatia mikononi wale watu waliowatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote. Nao maakinda wa majimbo na majumbe na maliwali na waliofanya shughuli ya mfalme waliwasaidia Wayahudi, kwa sababu hofu ya Mordekai imewaangukia. Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme, na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa, amezidi kukuzwa. For Mordecai was great in the king's house, and his fame went throughout all the provinces. For this man Mordecai waxed greater and greater. Basi Wayahudi wakawapiga adui zao wote mapigo ya upanga kwa machinjo na maangamizo, wakawatenda kama walivyopenda, kama wapendavyo wale waliowachukia. The Jews smote their enemies with the stroke of the sword, the slaughter and destruction, and they did unto them and to those that hated them. Hallelujah. Nataka nishiriki nao maneno machache hapa mpendwa, ni kuonyesha ya kwamba hatujafika mwisho wa mwaka Kwa kawaida. We may not see what has been happening in the spirit, but I want to tell you, my brother, my sister, there has been battles in the spiritual realm for you to be who you are today. There has been battles in the spiritual realm for you to reach where you have reached today. Kuna vita zimepiganwa. Kuna mambo mengi yamefanyika in the spiritual world. Kuna mambo imefanyika katika anga ya maisha yako ili wewe uweze kusurvive na kuwa vile ulivyo siku ya leo. Mambo mengi tunaona mambo ya kawaida, lakini hatujui ya kwamba tulipoomba kuna kazi malaika walienda kufanya. Wengine walipoomba kuna malaika waliachiliwa kutoka mbinguni ili kwamba wapigane vita kwa ajili ya maisha yao. Wengine walipoomba walitiwa nguvu isiyo ya kawaida, hivi kwamba mahali ulitarajiwa kuishia haukuishia hapo. Wengine walipoomba kuna jeshi la mbinguni liliachiliwa ili kwamba njia zikatengenezeke mahali ya kukuwa na njia. Yaani kuna Mungu ambaye amehusika katika maisha yetu ili kwamba sisi tuwe jinsi tulivyo. Kuna Mungu mbinguni amehusika katika maisha yetu. Maana maandiko inasema kuna mitego ya wawindaji iwekwayo mahali hatuwezi kuiona, lakini kuna watu ambao mbingu imehusika katika kuwafungua macho wakaona mitego ya watesi wao. Kuna watu mbingu imehusika ili kwamba kile ambacho kilipangwa kinyume nao kisiweze kutimia. Kuna watu nazungumzia leo, isingelikuwa ni mbingu kuhusika, ungelikuwa umeangamia katika accident za barabara. Kuna watu nazungumza na wao leo, isingelikuwa ni mbingu ilihusika, hatungelikuwa na wewe ukiwa hai siku ya leo. Isingelikuwa ni mbingu ilihusika, kazi yako ilikuwa imeisha. Maana kuna mapango ilipangwa katika siri, kuna mikutano iliwekwa katika usiku wa manane pasipo wewe kujua. Kuna mipango ilipangwa pasipo wewe kuelewa, lakini mbingu ikahusika. Na ndio maana upenda kuambia watu, wapendwa, omba, kwa sababu maombi huachilia majeshi ya mbinguni. Wakati Yesu anaenda kushikwa, aliuliza Pita, maana Pita ametoa upanga na amekata mtu sikio. Yesu anauliza Pita, je, Petero, kwani unafikiria sina uwezo wa kuita batalioni ya mbinguni na ikuje kunipigania katika vita hii? Yaani kile Yesu anaambia Pita ni kwamba maombi iko na uwezo wa kuachilia batalioni ya mbinguni ili kwamba inipiganie vita zangu. Danieli ameomba maombi na maandiko inasema malaika aliyeachiliwa kuleta majibu ya maombi alishikwa katika anga za Persia. And the Bible said Danieli aliendelea kuomba, Mikaeli akaachiliwa kutoka mbinguni ili kwamba akuja apigane vita juu ya anga ya Danieli, ili yule malaika aliyeshikwa kule aweze kuachiliwa alete majibu ya Daniel. Wapendwa, niko kwa mitambo ya Ujuzi Radio leo nikishukuru Mungu kwa mtu ambaye alipiga magoti 2025 akaombea watoto wake, maana isingelikuwa niyo maombi, shetani aliwapangia mabaya, lakini Bwana akawaokoa. Nashukuru Mungu mchana wa leo kwa ajili ya mtu aliyepiga magoti 2025 akaombea biashara yake bila kujua ya kwamba kuna watu waliketi wakipanga bila wataifunga, lakini kwa maombi uliyoyaomba mbingu ikaachilia jeshi ikakupigania vita. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya kila moja aliyepiga magoti aombe huduma. Ninajua ya kwamba kulipangwa mabaya juu ya kanisa, Lakini Bwana ametupigania. Nashukuru Mungu mchana wa leo kwa ajili ya kila mmoja aliyepiga magoti kuniombea. Ninajua ya kwamba singelikuwa hapa, isingelikuwa ni mkono wa Bwana, isingelikuwa ni nguvu za Jehova. Mbingu ikafunguka, jeshi laachiliwa ili kupigania watu wa Mungu. I want to thank God for everyone 2025 that they prayed for us, that they prayed for my life, that they prayed for the church, that they prayed for the nation. Ni maombi mpendwa imetusaidia, ni maombi imesaidia watoto wako, ni maombi imekuponya katika ulimwengu wa giza. Yaani siku moja Mungu anaita mkutano wa malaika na shetani anatokea pale, anasimama mbele zake Mungu. Mungu anamuuliza, we shetani, umetoka wapi? Anamwambia, nimetoka kuzurura zurura kule duniani. Mungu anamuuliza, na je, umekutana na mtumishi wangu Ayubu? Nimekutana na mtumishi wangu Ayubu. Majadiliano haya yakiendelea mbinguni, Ayubu hajui kuna mambo inaendelea. Ayubu hajui kama kuna kitu kinaendelea in the spiritual realm. Wapendwa, nataka niwaambie kuna mambo mengi sana huendelea katika ulimwengu wa rohoni. Ayubu yuko innocent, yeye amezidi kutoa dhabihu zake mbele zake Bwana, yeye amezidi kukaa katika utakatifu, lakini in the spiritual realm kuna shetani anayempangia mabaya, kuna mapepo yanayompangia mabaya. Yaani shetani anaenda mpaka mbele zake Mungu kuomba ili kwamba aweze kunyanyasa Ayubu. Ayubu yuko innocent. Hata vile ninavyoongea leo hapa mpendwa, kuna vita imepiganwa ili kwamba niweze kufika hapa. Pendwa, kuna vita imepiganwa ili uweze kuamka asubuhi ya leo. Kuna maisha unaishi leo kwa sababu ya batalion za mbinguni ambazo zinakupigania vita usiku na mchana. Oh my Father, my God, haujaona saa ile mtu ameaga dunia. Kuna watu asubuhi inayofuata wamekimbia kutafuta pesa kwa banka, wametafuta kuuliza title fulani iko na nani, wamekimbia kuuliza na je, kutakuwaje na ile ploti yake iko mahali fulani. Yaani ni kana kwamba walikaa wangoje wasikie ndugu yao ameaga, ni kana kwamba wamekaa wategee ya kwamba huyu ataondoka saa ngapi. Wameongea wakisubiri, lakini nashukuru Mungu wa mbinguni ya kwamba kuna vita imepiganwa in the spiritual realm ili kwamba tukaweze kufika umbali huu. Maandiko inasema juu ya wana wa Wayahudi, siku moja jamaa anaitwa Haman ameusikia vibaya alipoona Mordekai amekaa pale kwenye lango, na yeye Mordekai ameapa ya kwamba sitainamia mwanadamu. Niko hapa mchana wa leo nikijua kuna watu wamechukiwa kwa sababu walikataa kuinamia miungu ya sanamu. Kuna watu wamedharauliwa mwaka huu, wamekataa kuabudu wanadamu. Kuna wachungaji mwaka huu unapoisha wamepoteza washirika wengine, maana walisema sitainamia mwanadamu, nitayafanya mapenzi ya Mungu, nitayafuata maono Mungu ameweka ndani yangu. Ninajua kuna watu wananisikia leo, mateso walioteseka 2025 si kwa sababu ya dhambi walizozitenda, si kwa sababu ya mabaya walioyatenda, lakini ni kwa sababu ya kuamua kusimamia Mungu. Petro akaandika waraka akasema, furahieni kwa mateso yenu wapendwa, kwa sababu hamjateseka kwa sababu nyinyi ni wezi, hamjateseka kwa sababu mmeiba mali ya mtu, lakini ni kwa sababu ya jina la Kristo. Na maandiko inasema, furahieni nyinyi ambao mumeteseka kwa Sababu ya jina la Kristo. My Father, my God, kuna watu 2025 mateso yao sio kwa sababu ya mabaya walioyatenda, lakini wamechukiwa kwa sababu ya kutumikia Mungu, wamechukiwa kwa sababu ya kusimama na mchungaji, wamechukiwa kwa sababu ya kutoa sadaka zao kanisani, wamechukiwa kwa sababu ya crusade walizoenda, wamechukiwa kwa sababu ya maombi walioomba. Hainuliwe Mwokozi Mungu wetu aliyetupigania vita zetu zilizopangwa usiku wa manane. Hainuliwe Mungu wetu ambaye amesimama upande wetu. Hainuliwe Mungu wetu hata ingawa tuliitwa majina. Hainuliwe Mwokozi aliyesimamisha huyu mchungaji ambaye ameambiwa mambo mazito. My Father, my God, uinuliwe. Umetusikia Bwana 2025, umetuimarisha 2025. Kuna watumishi wa Mungu hawakukata tamaa, ingawaje waliambiwa tunajua ni pesa zetu mnahubiri mpate. Wameambiwa hey, hiyo maandiko unasoma ni ili kwamba upate pesa zetu. Hainuliwe Mwokozi Mungu wa mbinguni ambaye amesimamisha mtumishi wa Mungu. Alipangiwa vita, akarushwa mishale ya usiku, lakini hakukata tamaa. Waliodhaniwa wako karibu naye walimuondokea, lakini nabii wa Bwana hakujiuzuru. Hainuliwe Bwana wa mabwana aliyetupigania vita 2025, aliyetupigania vita za magonjwa. Wengine wetu waligonjeka 2025 na watu wakaongea, wakakupatia masiku ya kuishi danda, wakakupatia masiku ya kukaa, lakini ainuliwe Mwokozi. Walichotarajia hakikutendeka. Maandiko inasema Hamana alisikia vibaya na akapanga mabaya juu ya Mordekai, na akasema ya kwamba sitaangamiza Mordekai peke yake, bali nitamuangamiza pamoja na uzao wote wa Kiyahudi. And the Bible said, alipanga siku ambayo ataangamiza Mordekai kwa sababu Mordekai amekataa kumuinamia. Mordekai amekataa kumuinamia. Mtumishi wa Mungu utalipwa. Umekataa kuinamia pesa, umekataa kuinama mbele ya dhambi, umekataa kuinamia maovu. Neema ya Bwana ikutoshe na baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Mama, umedharauliwa kwa kazi ya kufanya uliofanya katika nyumba ya Bwana. Yesu alisema dunia ikiwachukia, mjue ya kwamba ilinichukia kwanza. Yesu alisema mtakapopitia mambo haya, macho yenu yawe juu, kwa maana ukombozi wenu unakuja kwa haraka. Siku moja mpendwa, tutapanguzwa machozi. Siku moja mpendwa, tutamuona Yesu uso kwa uso. Siku moja tutakutana na Yesu mawinguni. Siku moja tutalipwa kwa kazi tuliyoifanya. Siku moja tutamuona Yesu aliyekufa msalabani ili kwamba sisi tuishi milele. Oh my God, maandiko inasema yale tunayoyapitia kwa sasa haiwezi kulinganishwa na utukufu utakaodhihirishwa kwetu. I give God all the glory today, maana tunayoyapitia leo, madharau, matukano, maneno machafu, my God, haiwezi kulinganishwa. Wanadamu watafika mwisho, na hii ndio inakuwa furaha yangu kila siku ya kwamba mwisho wa wanadamu utafika.
Oh my God, ya kwamba wanadamu watafika mwisho. Upenda kuambia watu, wapendwa, jiunganisheni na Mungu. Wapendwa, jiunganisheni na Mungu. Wapendwa, jiunganisheni na Mungu. Wanadamu watafika mwisho. Walio kwa mamlaka itaisha siku moja. Walio na uwezo itaisha siku moja. Walio na nguvu wataisha nguvu siku moja. Jiunganisheni na Mungu wapendwa. Tafuteni kuungana na Mungu. Wanaokuambia leo pasta tuko pamoja, kesho watakusengenya. Wanaokuambia mtu wa Mungu hatukuachi, kesho hautawaona. I pray, jiunganisheni na Mungu wapendwa. Tafuteni uhusiano na Mungu. Tafuteni kutembea na Mungu. Tafuteni kujuana na Mungu. Tafuteni kuwa karibu na Yesu siku baada ya siku. Yeye ndiye rafiki aliye karibu nasi kuliko kila moja. Yeye alisema sitakuacha. Ukiwa na shinda wanadamu watakuacha. Ukiwa broka, waliokufuata wakule mali yako watakuacha. Oh my Father, my God, ukizeeka watakuacha. Lakini ainuliwe Mwokozi wetu hatutazamaye usiku na mchana. Maandiko inasema hatazamaye Zayuni, yeye halali wala azinzi. Huyu Mungu wetu halali wala azinzi. Kama vile Yerusalema ilivyozungukwa na milima, ndivyo alivyozunguka walio wake. Oh my Father, my God, yani utajiri wa Ayubu unauma shetani mpaka anaenda kwa Mungu kuuliza, jamani, nipatie ruhusa niondoe huyu jamaa, niguze mali yake. Shetani haukusaidia Ayubu kupata imani. Shetani haukusaidia Ayubu kulisha ng'ombe na kondoo. Haukusaidia Ayubu kulisha ngamia. Haukusaidia Ayubu akioa ili kwamba apate watoto warembo na wazuri. Shinda yako shetani ni nini? Yaani kuna mambo unaangalia, unauliza shinda hii ni ya nini? Oh my Father, my God, shetani unaumwa na nini? Ayubu ametajirika kwa bidii yake. Ayubu ameinuka kwa kupenda Mungu. Ayubu ameinuliwa kwa kibali chake Jehova. Ayubu ameinuliwa kwa kuogopa Mungu. Lakini shetani inamuuma anapoona utajiri wa Ayubu, inamuuma. Hata leo nazungumzia watu ambao, oh my Father, my God, kuna watu wanaumwa, kuna mapepo inaumwa. Unaposimama kuhubiri ndanda yangu, yani kuna mtu anaangalia anauliza, huyu mwanamke naye kwani anafikiria yeye ni nani? Hakuwa ukikesha, hakuwa ukifunga, hakuwa ukitafuta Mungu, lakini chochote ufanyacho kinamuuma. Hainuliwe Mwokozi. Daudi akasema katika Zaburi ya 60 mstari wa 12, the Lord has helped us to do valiantly. Bwana ametusaidia tumeshinda. Ametupa uwezo wa kushinda. Ametupa uwezo wa kupigana. Ametia mikono yetu nguvu. Yaani shetani unaumwa na nini wewe? Najua kuna mtu ana mahali amekaa anaweza jilinganisha na Ayubu, aulize shetani, unaumwa na nini wewe? Unafuatia watoto wangu nini? Unafuatia huduma yangu nini? Unafuatia biashara yangu nini? Yaani unapokaa namna hii, najua kuna mtu unakaa mahali unashindwa, what have I done to me? Oh, kwa bidii, kwa kufunga na kuomba. Lakini nataka nikuambie mpendwa, kilichozaliwa na Mungu kitadumishwa na Mungu. Hear me and hear me well. Kilichozaliwa na Jehova kitadumishwa na Jehova. Ndio maana Mungu aliambia Jeremiah, Jeremiah, nimekuita wewe. Jeremiah, nimekuita wewe. Jeremiah, nitakuimarisha wewe, nitakufanya kuwa ukuta wa chuma, ya kwamba wakupigao hawatakutingiza. Jeremiah. Oh my Father, my God, mimi nashukuru Mungu mchana wa leo. Kuna watu wamejengeka kuwa kama maukuta.
Biashara zimepigwa, bando zikasimama. Huduma zimepigwa, bando zikasimama. Jamii zimepigwa, bando zikasimama. Oh my Father, my God, kanisa zimepigwa, bando zikasimama. Mungu akamwambia Jeremiah, Jeremiah, nitakufanya kuwa ukuta wa chuma, ya kwamba hautatingizika. Mungu akaimarisha Jeremiah, wakimuweka kwa shimo, Jeremiah hafi. Wakimuweka kwa jela, Jeremiah hafi. Mimi nashukuru Mungu mchana wa leo, baada ya yote hakuna stomach ulcers, baada ya yote hakuna blood pressure, baada ya yote uliyoyasikia hawajaona kaburi yako 2025. Baada ya mipango yote iliyopangwa hawajaona ukiwa blacklisted 2025. Baada ya mipango yote iliyopangwa hawajaisikia maombolezi ya kwako 2025. Mordekai akibarikiwa ni shinda kwa Hama. Ayubu akibarikiwa ni shinda kwa shetani. My God, Yesu akiinuliwa, Wafarisayo wanaumwa, wanauliza, je, mbona sisi hatuna wafuasi kama hawa? Mbona sisi hatuna wafuasi? Tumekuwa hapa kabla ya huyu jamaa, tumehubiri kabla ya Yesu, mbona sisi huyu anakuja? Mahali moja wakasema dunia yote inamfuata, lazima tumpangie njama, lazima tumuue. Na wakaanza kupanga vile ambavyo watamuua Yesu. Yesu akasikia wakipanga, mpaka siku moja akaja akaambiwa, Jesus, Herode amesema usihubiri tena, maana kuna mipango ambayo inapangwa. Herode amesema usihubiri hapa tena. Maandiko inasema Yesu aliinua sauti yake akasema, endeni mwambie hiyo mbweha ya kwamba niko hapa kesho, niko hapa kesho kutwa, niko hapa siku ya tatu. Kuna mtu natangazia leo, sio 2025 peke yake, hata 2026 tutaona mwisho wake. Hey, hata 2027 tutapiga kura in the name of Jesus Christ. Oh my Father, my God, tutaona 2028 kwa utukufu wa jina la Jehova. Hainuliwe Mwokozi ambaye hakutuacha kwenye mikono ya maadui zetu. Hainuliwe Mwokozi ambaye hatuachi kwa mikono ya watesi wetu, watafutao kuangamia kwetu, watafutao kuona mwisho wetu. Hainuliwe Bwana ambaye hatuachi kwa mikono yao. Maandiko inasema Haman aliposikia vibaya akapanga njama ya kuangamiza Mordekai pamoja na Wayahudi wote. Mordekai akatumana kwa Esther ambaye alikuwa ameolewa na mfalme, akamwambia Esther, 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 kuna njama ilivyopangwa na mimi hupenda maombi. Oh my God. Esther akasema, endeni mwambie Mordekai pamoja na watu wote kule ya kwamba wacheni tufunge na tuombe siku tatu. My Father, my God, wacheni tufunge na tuombe siku tatu. Kuna msaada wetu wezao kutoka mbinguni kwa Baba. My Father, my God. Watu wakafunga, watu wakaomba. Ninaona wale jamaa wa kina Haman wanaona Wayahudi wamefunga, wanawachekelea, wanasema ni chakula wamekosa, wanasema mumekuwa broke, ndio maana hamkuli. Tunaposema tunafunga, kuna watu angalia, wanasema ni kwamba mmekosa pesa, mumekosa nyama, mumekosa chakula. Mpendwa, tunajua zaidi ya tumbo, tunajua zaidi ya kushibisha Tumbo hii tunajua zaidi ya tumbo yetu kuwa imejaa. Wanaangalia Wayahudi wakiwa wamefunga, wanasema angalia majamaa wamefilisikia kanisani, hata chakula hawana, hata nyama hawawezi nunua. Hey, my Father, my God, tunazifungia kwa friji, tunafunga. Oh, my Father, my God, tumejua siri zaidi ya kula na kunywa. Tunajua siri zaidi ya kula na kunywa. Tumejua siri zaidi ya kula na kunywa. Hey, tumbo ni ya chakula na chakula ni ya tumbo, na vyote vitaangamizwa siku moja. Tunajua zaidi ya kushiba, tunajua zaidi ya kumea tumbo kubwa, tunajua zaidi ya kunenepa mwili, tunajua zaidi ya kuongeza kilo. Hey, Paulo anasema tunapoisha katika mwili huu ndivyo tunapata nguvu katika mwili wa ndani. I give God all the glory and honor. Wakaenda kwa maombi. Pendo, nataka nikuambie mchana wa leo, Mungu hana dustbin ya maombi. Somebody told me another day, Pastor, God has no place to dump your prayers. Mungu hana mahali pa kutupa maombi yako. Yaani mbinguni hakuna uchafu. Ndio maana mbinguni hakuna dustbin. Maombi uliyoomba 2025, my sister, my brother, haijatupwa kwa dustbin. Maombi uliyoomba 2025, kujitolea umejitolea 2025, there is a book of remembrance. Nasema there is a book of remembrance. Nasema there is a book of remembrance. Maombi uliyoomba 2025, tulipoitana wiki za kufunga na kuomba, there is a book of remembrance. Daudi anasema, e Bwana, umepima machozi yangu kwenye chupa. Oh my Father, my God, my brother, hiyo maombi umeomba kwa ajili ya mama yako haijatupwa. Dada yangu, hiyo maombi umeomba kwa ajili ya jamii yako bado haijatupwa. Oh my Father, my God, hiyo maombi umeombea mtoto wako, my Father, my God, hana mahali ya kutupa maombi, haijasahaulika my brother, haijasahaulika dada yangu. Oh my God, Mordekai wakafunga siku tatu, Wayahudi wakafunga siku tatu, wakasema wacha tumuite Mungu aliye na uwezo wa kusikia maombi yetu. Na maandiko inasema ya kwamba vitabu zikaitishwa, ukumbusho ukaitishwa. Mfalme akiwa kwenye kiti cha enzi akauliza, je, afanyiwe nini mtu ambaye amependeza mfalme? Adui wa Mordekai, yani Haman, anaitwa na mfalme, anaulizwa, je, afanyiwe nini mtu aliyependeza mfalme? Kwa haraka Haman anafikiria ni yeye, akasema na huyo mtu avalishwe taji la kifalme, awekwe juu ya farasi ya mfalme na kuwekwa mtu mbele yake, aende akisema hivi ndivyo atakavyofanyiwa yule mtu ambaye amependeza mfalme. Ah, my Father, my God. Maandiko inasema mfalme akaambia Haman, yote yale uliyoyasema enda uyafanyie Mordekai. Yaani yule hakutarajiwa kuinuliwa, kumbe ndiye atainuliwa. Yule aliyepangiwa kuuawa, kumbe ndiye atapewa promotion. Yule aliyepangiwa kuangamizwa, kumbe ndiye atapandishwa vyeo. Yule aliyepangiwa hata kuwa kazi Januari 2026, kumbe ndiye anarudi kazini akiwa na promotion. Yule ambaye alipangiwa ya kwamba hiyo biashara haitafunguliwa 2026, kumbe ndiyo itapandishwa vyeo 2026. Hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe Mwokozi Mungu wangu, achaguaye vilivyodharauliwa, haibishe vilivyoheshimiwa. Hainuliwe Mwokozi wangu, achaguaye vilivyokataliwa, haibishe vilivyokubaliwa. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, atukuzwe Mwokozi wetu Mungu aliye hai. Mfalme akasema, basi Haman, yote uliyoyasema kwa sasa, enda ukayafanye kwa Mordekai. And the Bible said, alienda akachukua Mordekai kwenye lango, akamweka juu ya farasi ya mfalme, na Haman akatembea mbele yake akisema, hivi ndivyo. Yaani watu ambao waliona asubuhi huyu jamaa akisema vile jioni atanyonga Mordekai, wale watu walimsikia akisema vile jioni atanyonga Mordekai, wanamuona akitangaza Mordekai. Mimi naomba kwa jina la Yesu aliye hai, kilichopangwa vibaya, waliopanga mabaya, may they be your broadcasters in the name of Jesus. Wacha wawe ndio watakuwa mashahidi ya kwamba Mungu amekuinua. Wacha wawe ndio watakuwa mashahidi ya kwamba Mungu amekubariki. Katika Nehemia sura ya 6:15 na 16, maandiko inasema, na ukuta ukakamilika, na ukuta ukakamilika katika mwezi wa Elul, ukuta ukakamilika. Na Sanbalat na Tobia waliosema mbweha akipanda juu ya ukuta atabomoa, kumbe ndio walikuja kushuhudia na wakasema, hapa mkono wa Mungu umehusika. Na kuombea mpendwa msikilizaji wangu mahali ulipo, may you be announced by your haters in Jesus' name. Ah, my God. May you be announced by those who said you are closing down. May you be announced by those who said you cannot go far. May you be announced by those who say nothing good will come out of you. Oh my Father, my God. Yule mtu aliyeuliza, je, kuna kitu kizuri kinaweza kutokea Nazarethi? Yeye alifanyika kuwa an apostle of Jesus Christ. Yeye ndiye alianza kutangaza huyo Yesu. Alipoona miujiza Yesu anafanya, alipoona ishara Yesu anafanya, aligeuka akawa one of the apostles of Jesus. I pray for somebody today. May those who talked of your downfall be the one who will announce that God has remembered you. In the mighty name of Jesus Christ, Son of God. Those who talked of your downfall, let them be the same people who will announce that your father and your mother has been healed. Wale walisema mwaka wa 2025 kutakuwa na mazishi na maombolezi kwa jamii yenu, let them be the same people who will witness and say, look at the graduation of their children in the mighty name of Jesus Christ. Na maandiko inasema ile siku ambayo Mordekai alikuwa hauawe, the tables were turned upside down. I love the NIV. It says on that day, the tables were turned. The tables were turned. Katika hiyo siku ile ile tu ambayo Mordekai alikuwa anyongwe, ndio siku mambo ilibadilika. Kiswahili inasema mambo ikawa kinyume. Kuna mtu naombea siku ya leo. Let every wicked plan against your life, I pray that the opposite shall happen in Jesus' name. I pray for somebody hearing me today. May tables be turned. I pray may tables be turned. Mahali ulistahili kuishia, may tables be turned. That in the same place you shall prosper. Allow me to close today as I pray a prayer. In the name of Jesus Christ. Wamechukua Paulo wakampiga mawe Paulo, acha kuhubiri, wakamweka nje ya lango. But the Bible said the apostles heard of it. Wakakuja wakamzunguka Paulo, na Paulo akasimama akarudi tena katika mji wa Listra. I pray for you today in the name of Jesus. May tables be turned in Jesus' name. We ambao unafikiria kufunga hiyo biashara Disemba, maana haiendi vizuri, unafikiria vile utatoka kwa hiyo mboma Disemba kwa sababu haiendi vizuri. I pray for you. May tables be turned in Jesus' name.
Kilichostahili kukuangamiza, maandiko inasema they did to their enemies what their enemies and intended to do to them. They did to their enemies what their enemies intended to do to them. I pray for you in the name of Jesus. Whatever your enemies have wished for you, it shall not come near you. The Bible says that 1,000 will fall on your side and 10,000 on your right hand. Yet no evil shall come near you. I decree by the prophetic voice of God today that whatever your enemies intended on you, may it return to them in the name of Jesus. May it turn back in the name of Jesus. I command a 360 roundabout about turn upon everything that was sent up against you. I say in the name of Jesus, let every arrow of the enemy return. I say let every arrow of the enemy return in the name of Jesus Christ, Son of God. Mungu alimwambia Hezekia, kwa sababu umeomba kuhusu Senakeribu, kwa ile njia aliyoikuja, hiyo hiyo njia ndiyo atarudi nayo. Mimi nasema kwa jina la Yesu, ile njia walitumia ili waweke mkutano wa kukupangia, kwa njia waliokuja nazo warudi kwenye hizo hizo njia. In the mighty name of Jesus Christ, let every wicked arrow, let every arrow of the witches and the sorcerers, let it turn back in the name of Jesus. I say let it turn back in the name of Jesus. I declare you are finishing well. I declare you are starting 2026 well. In the mighty name of Jesus, let every wicked arrow of Satan return to sender in Jesus' mighty name. It shall not come near you. Oh my God, my Father, I pray, may God keep you safe and secure. May God keep you safe and secure. Yesu alisema ya kwamba katikati ya yote tutashinda. And the Bible said in Romans 8, we are more than conquerors. I pray for you today, my sister, my brother. God has protected you. God has kept you. God has favored you. You must progress in Jesus' name. God has kept you safe and secure. Mordekai, vita imepiganwa ili usife, na kile ambacho kilistahili kukutendekea. Maandiko inasema ya kwamba wale maliwali waliofanya shughuli ya mfalme waliwasaidia Wayahudi kwa sababu ya hofu ya Mordekai imewaangukia. Oh my God. Watu walitoka kwa nyumba ya mfalme wakakuja kusaidia Mordekai kuangamiza maadui zake. May your help come in the name of Jesus. I pray for you today. I pray from deep out of my heart. May your help come. I say, may your help come. I say again, may your help come. In the mighty name of Jesus. Watu walikuja wakaungana na Mordekai, wakamwambia Mordekai, we are on your side. I pray for you today. May you have people who shall say to you, we are on your side. First Chronicles chapter 12 verse 22. Maandiko inasema na watu wakaja kusaidia Daudi mpaka jeshi lake likawa kama jeshi la Mungu. May people come to help you as others fight against you. Those who are on your side are greater than those that are against you. I pray for you. Nikikutia moyo mpendwa, nikuambie maombi ya Mordekai na Esther yalifikia Mungu. Hata maombi yako yako mbele zake Mungu. In the fullness of time, God is answering your prayer. You shall not live to cry. You shall not live in tears. The day of joy, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. I pray for you. May tables be turned. I love this scripture in NIV. And the tables were turned on the same day that Mordecai was supposed to die. Tables were turned. I pray, may there be a table turning in your life in the mighty name of Jesus. Kinyume kikatendeka. Father, in Jesus' name, I bless my listeners today. Every evil planned against them, by this prayer, Let tables be turned in Jesus' name. I pray, Father, for everyone listening to me today through Ujuzi Radio and via Facebook Live. Lord, whatever evil is planned against them, let the tables be turned. Umetupigania mwaka mzima, we must finish well. Umetupigania mwaka mzima Bwana, katika siri tukiwa hata tumelala, vita zinaendelea in the spiritual realm. Lazima tutamalizia vyema. Anybody who evil is planned for, in the name of Jesus I pray, let tables be turned in Jesus' name. Whatever evil was planned for you, good will come out of it. Whatever evil was planned for you, good is coming out of it. I bless you today, and whoever I bless is blessed. I remove every curse from your life, and I declare in the name of Jesus, you are blessed. I say again, you are blessed. I say again, you are blessed in Jesus' precious name. May God bless you and keep you.